Ndio maana nakwambia kuna watu wengi sana wanamkufuru Mungu huko nje kwa sababu hawamjui hata huyo Mungu anafanya vipi kazi. Mungu anajua usipojidhabihu kwake, usipojitoa kwake, kuishi maisha matakatifu, ni rahisi adui kukupiga. Lazima wewe mwenyewe ufanyike ibada. Ngoja nikwambie, wewe lazima ufanyike ibada. Why? Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kama ni hekalu, maana yake chochote kinachoendelea kwenye roho na nafsi yako ni ibada mbele za Mungu. Umenielewa eh? Why? Because uko ndani ya hekalu. Umenielewa? Chochote unachofanya lazima ujue kiwe ibada. Watu wengi ibada wanazofanya ni za miungu. Kwa lile hekalu wamelinajisi. Ndio maana utaomba leo, utataka Mungu akujibu, uachane naye, uendelee na ibada za miungu. Ibada za miungu ni pale ambapo unaacha kwenda Jumapili, unabaki kwenye kazi yako, unafungua duka. Wai, kuna wateja sana Jumapili. We tayari huyo ndio umeshamfanya Mungu wako. Kuna watu Mungu wao wamefanya waume zao, wake zao, wengine michepuko kwa sababu anakupa hela. Akikupigia simu Jumapili unagairi kwenda kanisani. Mungu namweka pembeni. Lakini ndio huyo huyo atakuja atakwambia nampenda sana Mungu, nampenda sana Mungu, nampenda sana Mungu. Haiko hivyo. Haiko hivyo. Haiko hivyo. Umenielewa? Yes. Hili ni andiko ambalo tena Roho Mtakatifu nadhani alikuwa anataka niseme kwa sababu nimeanza kulitafakari, nina muda sana. Umenielewa? Roho Mtakatifu ananipa natafakari ili andiko, natafakari. Na mimi kuna kipindi nilipokuwa kule kabla sijatoka, hili ndo lilikuwa andiko ambalo nilikuwa naliandika kila siku. Ilikuwa kuna siku ya usafi na chukua Warumi 12:1. Haleluya. So Mungu atusaidie kuelewa. Na ukielewa ili andiko maana yake hautakuwa unaomba ili umalize. Kuna watu mnaombaga mmalize, mnafunga ili mmalize. Yaani ni hivi, mwisho wa maombi haya ni mwanzo wa maombi mengine. Mwisho wa sadaka hii ni mwanzo wa sadaka nyingine. Mwisho wa mfungo huu ni mwanzo wa mfungo mwingine. Ukiona nafunga nimemaliza, kuna shida. Mnadhani wachawi mtashindana nao kwa njia hizo? Eh? Mtashindana nao vipi kama hamjajidhabihu kwa Mungu? Yaani anakesha yuko anafanya incantations, anataja jina lako huko, jina lako. We unaomba siku moja, unakaa siku tatu, unaomba tena baada ya wiki mbili, alafu baadaye unaanza kumlaumu Mungu. Unajua Wakristo wengi kiukweli, Mungu sisi tumemuonaje? Haombi kabisa, hasomi neno, hatoi sadaka, hafungi. Akipata shida anamlaumu Mungu, hajui yeye wajibu wake ni nini. Wajibu wako ni kujidhabihu, lakini hujafanya hicho kitu. Lazima uishi maisha ya ibada, kwa sababu ile ndio ibada ya maana. Ibada ya maana ni nini? Kujitoa kwa Mungu. Ngoja nikwambie, kabla ya hujaenda ibada ya Jumapili, lazima ianze ibada. Lazima ujitoe mwili wako. Si niliwaambia eh? Kabla hujapigana na shetani, lazima ushinde mwili wako. Huwezi ukajidhabihu kwa Mungu, mwili wako huwezi ukaudhabihu kwa Mungu kama hujaushinda. Utakucontrol, utakataa. Utakwambia bado nahitaji kula bata, nahitaji kuzinizini kidogo, haya maisha ya kujidhabihu, haya maisha ya utakatifu hapana. Umenielewa mpaka hapo? Maana yake ni hivi, kabla hujaenda katika ibada ya Jumapili, lazima wewe mwenyewe huu umekubali kufanyika ibada, yani kujidhabihu, kwa sababu hakuna ibada bila dhabihu. Ukijidhabihu maana yake ni nini? Umejitoa, umejitoa kama ibada, umefanyika ibada, umejidhabihu, umefanyika nini? Ibada. Kabla hujaenda kwenye ibada ya kanisani, lazima wewe mwenyewe ufanyike ibada kwanza ndani yako. Maana yake hekalu la Roho Mtakatifu ambao ni mwili, ndani yake lazima kufanyike ibada, maisha ambayo Mungu anataka uishi, maombi, sadaka binafsi, kabla hujaenda sehemu yoyote. Ndio maana sisi ni madhabahu inayotembea. Umenielewa? Madhabahu inayotembea maana yake nini? Maana yake kuna mahali utatoa sadaka, maana yake ni mahali ambapo inafanyika ibada. Ni wapi? Ni ndani ya hekalu la Roho Mtakatifu, katika roho na nafsi zetu. Sema amina mpaka kama unanielewa. Mfano, ukitaka kupigana na shetani na una madhabahu, huwezi ukashinda. Na madhabahu ambayo Mungu anaizungumzia ni madhabahu ya moyo wako, ni madhabahu yako wewe ndani yako, madhabahu ambayo ipo kwenye hekalu la Roho Mtakatifu. Madhabahu hiyo ndo madhabahu ambayo utajidhabihu wewe kwa maombi, kwa mifungo, kwa ushi utakatifu, kwa kusaidia watu, kwa kufanya yale Mungu anataka afanye hapa duniani. Haleluya. Ukishafanya hivyo, umenielewa, ndo utaanza kujenga madhabahu. Kuna watu wanajiuliza najengaje madhabahu? Madhabahu unaijenga vipi? Madhabahu sio lazima ujenge matofali, kwa sababu mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Maana yake unapaswa kujenga madhabahu ndani yako, kwenye moyo wako ujenge madhabahu Ile madhabahu inajengwa sio kwa matofali, ile madhabahu inajengwa kwa kujidhabihu. Hakuna madhabahu yoyote bila sadaka. Kujidhabihu ni kujitoa sadaka. Usipojisadaka huwezi kuwa na madhabahu. Yoyote ambaye hajajisadaka hawezi kuwa na madhabahu, japo ni hekalu la Roho Mtakatifu. Lakini cha ajabu, ile madhabahu haina nguvu. Wachawi watakupiga. Kwa sababu wewe, nikwambie, vita vya kiroho, mapigano ya kiroho yanatokea kwenye madhabahu. Umenielewa? Vita vya kiroho, Mungu akitaka kusema na wewe lazima uwe na madhabahu. Madhabahu ni nini? Ni mlango wa Mungu kati ya ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Watu wengi hawamsikii Mungu kwa sababu hawana madhabahu. Umenielewa? Na madhabahu hatuzungumzii kujenga nyumba, kujenga matofali. Madhabahu unayosema hapa ni pale ambapo unakubali kujitoa kama dhabihu iliyo hai na takatifu, kujisadaka. Unapojisadaka maana yake ni nini? Unaanza kuwa mtu wa maombi, unaanza kuwa mtu wa mifungo, unajitoa kwa ajili ya Mungu, unaacha mambo ya duniani. Hapo ndo unaanza kuijenga madhabahu yako. Kila unapoomba ile madhabahu inapokea chakula. Kila unapotoa sadaka ile madhabahu inapata nguvu, inapata chakula. Hapo ndo utashangaa wachawi wanaanza kukuogopa. Lakini kama hujafanya hivyo, hawezi wakakuogopa, kwa sababu vita hizi vita ni kati ya madhabahu na madhabahu. Madhabahu yako ikishapigwa, umepigwa. Mungu akitaka kusema na wewe anaangalia madhabahu yako. Kasome kitabu cha Mwanzo, utaelewa kilichotokea ni nini. Mungu akitaka kushuka kusema na wewe anatumia madhabahu. Mnaona hao watu ambao wanatumika na Mungu kwa ajili ya huduma, wale wana madhabahu. Huwezi ukatumika na Mungu kama huna madhabahu. Hawezi akasema juu ya watu wengine kama huna madhabahu. Akitaka kusema kuhusu watu wengine wasio na madhabahu, atasema kupitia madhabahu yako. Sema haleluya. Na hii madhabahu haijengwi na matofali. Yakobo alivyofika Betheli ambayo iliitwa Luzu hapo nyuma, baba yake alikuwa amefanya madhabahu, babu yake ambaye ni Ibrahim. Alipojilaza pale kulikuwa na madhabahu. Ngoja nikwambie, ilikuwa ni miaka mingi sana imepita, lakini ile madhabahu ilikuwa bado hai kwa sababu kuna sadaka ambazo zilitolewa. Umenielewa? Na lilikuwa ni lango la mbinguni. Maanake malaika, Biblia inasema walikuwa wanapanda na kushuka. Sio walikuwa wanashuka na kupanda, no, walikuwa wanapanda na kushuka, wanapanda na kushuka. Maanake madhabahu ilifanywa kuwa makao ya malaika. Malaika akitaka kuja duniani lazima kuwe na madhabahu ambayo itampokea. Mizimu, maroho ya giza yakitaka kutoka kuzimu, lazima kuwe na madhabahu ambayo itapokea. Ndio maana kila anayetambika anayaita maroho, mapepo. Mapepo hayawezi yakaja duniani kama hayajaitwa. Malaika hawezi akaja duniani kama hajaitwa. Wai ni roho hizo, na zinahitaji madhabahu ili kuja. Watu wengi hamuoni hata uwepo ule wa Mungu sometimes unauona kama ni mzito, ni mgumu, kwa sababu hujajenga madhabahu, hujajidhabihu. Maombi unaomba ili kumaliza, hujafanya, hujui kwamba as long as unaishi hapa duniani unachofanya ni ujenzi wa madhabahu. The more madhabahu yako inakuwa na nguvu, the more unakuwa na ushirika na Mungu. Watu wengi hawajui hilo. Kwa naomba leo anaacha madhabahu inalala, inasinzia. Sadaka akiambiwa anachukia. Sadaka unapotoa sadaka, my friend, unajenga madhabahu yako, unaipa nguvu. Madhabahu yoyote isiyotolewa sadaka ni dhaifu. Unajua kwa nini mizimu inasumbua watu wengi, mizimu ya ukoo? Kwa sababu wana ukoo mpaka leo wanaendelea kutoa sadaka. Ndio maana ngoja nikwambie, mizimu inasumbua sana watu kwa sababu gani? Ina madhabahu. Mizimu yoyote lazima kuwe na madhabahu. Ni tofauti na mapepo unayorushiwa tu. Umenielewa eh? Mizimu kwa nini ina nguvu? Ina madhabahu ambao watu wanaenda kuitolea sadaka. Kwa hiyo miaka na miaka inazidi kuwa na nguvu kwa sababu kuna watu bado wanatoa. Ni sawa na mtu ambaye unataka umtoe kwenye madhabahu ya ukoo, alafu hajaamua kujisadaka kwenye madhabahu ili ajenge madhabahu ya kwake. Huwezi ukatengwa na mizimu kama hujaamua kujenga madhabahu yako na Mungu. Umenielewa eh? Yaani huwezi ukatengwa na mizimu, yani ukatengwa na mizimu maana ya kwamba ukatolewa kwenye ile madhabahu ya mizimu ili uunganishwe na madhabahu ya Mungu, kama hauko tayari kujenga madhabahu ya moyo ambayo inakuunganisha wewe na Mungu. Hauwezi ukaishinda mizimu, kwa sababu mizimu ikiwa inapigana, wewe inapigana kimadhabahu. Haleluya. Huwa inapigana kimadhabahu. Ukijua hii siri, hautaomba ukaacha, hautaanza kulalamika unapotoa sadaka, hautatoa sadaka kama unamhonga Mungu kwamba anipe kitu fulani. No, utajua najenga madhabahu, najenga ushirika na Mungu. Ninapotoa sadaka Ninajenga madhabahu ya moyo wangu. Maana yake hii madhabahu ndio itakuja inipe matokeo. The more inakuwa na nguvu, the more inakuwa strong, the more inakuwa na ushirika na Mungu. Mungu inakuwa rahisi kusema na mimi, mimi inakuwa rahisi kusikia. Ngoja nikwambie, kabla Mungu hajakubariki, cha muhimu zaidi ni sauti yake. Mungu akisema, hey, hiyo imepita, as long as utaamini. Ndio maana lazima kila mtu awe serious na kujenga madhabahu ya moyo wake. Haleluya! Kwa maombi, kwa mifungo, kwa sadaka, kwa kusaidia watu, kwa kujitoa, kuishi maisha matakatifu, kuhakikisha Yesu haaibishwi. Umenielewa eh? Yes. Unaenda kanisani kila siku alafu unakamatwa guest. What are you doing? Unaenda kanisani kila siku unakamatwa bar. Alafu kuna watu wamehalalisha ulevi. No, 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 my friend. Ngoja nikwambie, Roho Mtakatifu akisha kutawala ndani yako, hicho kitu utakiona hakiko sawa. Unakiona sawa sasa hivi kwa sababu kuna namna Roho Mtakatifu hujamruhusu. Akikutawala, mimi nakwambia atakiweka pembeni. We mwenyewe tu utakiacha. Kwani hata atakwambia? Usifikiri utasikia sauti hata we mwenyewe. Lakini hautaacha kwa sababu tumeambiwa na mwanadamu eh? Ya, utaacha kwa sababu kuna msukumo wa ndani. Haleluya. Hiki kitu kiwasaidie kuelewa. Ili somo la madhabahu Roho Mtakatifu ameamua kuachilia leo ili likusaidie. Na hivi vitu alisema na mimi muda sana, lakini nilikuwa nasahau kuja kuwafundisha. So Mungu awabariki sana, niwatakie siku njema, mkayaishi haya ambayo nimewafundisha. Hatuombi kumaliza. Mwisho wa maombi ya leo ni mwanzo wa maombi mengine. Mwisho wa sadaka ya leo ni mwanzo wa sadaka nyingine. Mwisho wa mfungo wa leo ni mwanzo wa mfungo mwingine. Wewe ambaye unafunga eti ili ujibiwe, alafu endelee na mishe zako, ndio maana unauliza mbona Mungu anijibu, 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 kwa sababu unataka uombe akujibu uache, na yeye anajua utaacha, so hata kujibu mpaka siku umejidhabihu, umejitoa jumla jumla. Anajua kabisa, ana uhakika huyu hata nikimpa hiki ataendelea kuwepo. Akupe uondoke, shetani akakukabe, kwa sababu sasa hivi unamkemea shetani, unamkemea, unamkemea na unampiga kweli, alafu uje uache, shetani satakuua. Sasa Mungu kwa sababu anakupenda sana, hilo tatizo hata aliondoa ili uendelee kupambana mpaka siku umefika sehemu umeelewa hiki nilichofundisha kwamba mwisho wa maombi ya leo ni mwanzo wa maombi mengine. Ukifika hiyo sehemu sasa Mungu anasema yes, chukua mwanangu. Unadhani ni rahisi? Watu wengi kwa nini hawajibiwi? Si wako mguu mmoja, utamlaumu Mungu mpaka lini wakati anakupenda? Anajua shetani ukimfokea leo, umemkataa, alafu kaondoka ukarudi duniani, shetani atakunyoa ndevu. Umenielewa? So Mungu kwa sababu anajua hilo, na shetani atakuwa na uhalali kwa sababu umemwacha Mungu. Watu wengi wanafikiri sasa Mungu kama si ananiona, kwa nini asinipiganie? Anakuona ndio, lakini kuna kanuni za uhalali. Wewe umeshamkataa Mungu, umemkana, maombi umeacha, kila kitu umeacha, roho yako haina nguvu. Watakuja kwenye ulimwengu wa roho, na ulimwengu wa roho roho yako ipo hivyo. Wanaifuata, wanaifanya wanachotaka kuifanya. Why? Huna ushirika na Mungu. Kwa sababu sisi the more tunakuwa karibu na Mungu, ndivyo ule uwepo wa Mungu unatulinda. Ukikaa mbali na Mungu, maana yake adui anapata nafasi. Ukikaa karibu na Mungu, shetani anakukaribia. Yaani iko hivyo, ni kama kasumaku fulani hivi tuseme. Yaani ukikaa karibu na Mungu, unavyomsogelea Mungu, shetani anakimbia. Ukikaa mbali na Mungu, shetani anasogea. Hakunaga mtu kati. Yaani huwezi ukawa katikati eti Mungu yupo karibu na shetani yupo karibu. Hapana. Shetani anaogopa mtu yoyote anayemtii Mungu. Shetani huwa anamkimbia. Biblia ndo maana ikasema kwenye Yakobo 4:7, tiini Mungu, pingeni shetani naye atawakimbia. Sio kwamba atapigana na wewe. Ukimpinga sio mtapingana, atakimbia. Hana uwezo wa kupingana na mtu ambaye kakubali kumtii Mungu. Haleluya, haleluya. Mungu wa mbinguni awabariki sana, niwatakie siku njema. Amen.